Ya hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa aliyoitoa leo tarehe 13 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2020 bungeni jijini Dodoma, na hasa pale alipoongelea katika suala zima la kuimarisha kilimo nchini na zaidi kutizama Watanzania ambapo tunatakiwa sasa kujikita katika kilimo biashara. Sisi Wizara ya Kilimo na mimi nikiwa mtendaji mkuu ndani ya wizara hiyo, maagizo ya Mheshimiwa Rais tumeyapokea kikamilifu, na kinachobaki kwetu sisi watendaji ndani ya wizara ni kuhakikisha kwamba maagizo yote aliyotoa Mheshimiwa Rais tunayatekeleza mapema iwezekanavyo. Tuseme kwamba mikakati ya Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha ya kwamba kwanza tunakuwa na utoshelevu wa mazao hasa ya chakula, na tunaamini kwamba pale taifa linapokuwa na chakula cha kutosha ndipo tunaamini taifa linakuwa salama zaidi. Lakini pia tukiangalia kwa ujumla wake ni kwamba sasa tunapoelekea ni kuifanya sasa kilimo cha Tanzania kiwe ni kilimo biashara. Kilimo biashara katika maana gani? Kiwe ni kilimo ambacho sasa kimelenga zaidi kumkomboa mkulima. Kumkomboa mkulima katika mazingira yote, kwa maana kwamba mkulima sasa aache kilimo chale cha mazoea, bali sasa ajikite katika kilimo ambacho kitakuwa sasa kimelenga zaidi kuweza kumkomboa, kumtoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Na lengo la Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha ya kwamba kutokana na kilimo chetu cha mazao ya chakula na biashara, Tanzania sasa tunapata mabilionea wengi ambao watatokana na hicho kilimo cha mazao ya chakula na biashara. Na hili litawezekana ambapo sasa sisi Wizara ya Kilimo tutakapokuwa tumejipanga vizuri na tunaendelea kujipanga vizuri kwa kushirikiana kwa karibu na taasisi zote ambazo ziko chini ya Wizara ya Kilimo, na zaidi pia kwa kuwatumia watafiti wetu ambao wako chini ya taasisi yetu ya utafiti ya TARI, ambao hawa sasa wanalo jukumu zima la kuhakikisha ya kwamba wanajikita katika utafiti wa kilimo, lakini hasa kwa kuangalia ambapo sasa tutapata mbegu bora, na sio mbegu bora tu, lakini mbegu zile ambazo zina viwango, mbegu himilivu na mbegu ambazo sasa zinaweza sasa zikapambana na visumbufu vyote na magonjwa yote, na siku ya siku tupate mbegu zetu ambazo tutajivunia kwamba hii mbegu ni mali ya Tanzania, lakini zaidi mbegu ambazo tunajua kabisa zitatoa mazao ambayo yatakuwa ni mengi, yatakayokuwa yamelenga kumkomboa mkulima. Lakini pia tutizame katika suala zima pia la mazao mengine ya biashara kwamba ni kwa namna gani sasa mwananchi tutaweza kumkomboa. Sasa lazima tutizame, kwa mfano unapoona kwamba mara nyingi na imekuwa imekutokea kwamba kila mara Tanzania tunakuwa hatuna utoshelevu katika mazao, baadhi ya mazao. Kwa mfano ukitizama ngano, mafuta ya kula, na hayo ni maeneo ambayo Tanzania bado tunategemea hivi vitu kutoka nje ya nchi. Sasa hili ni changamoto kwetu sisi Wizara ya Kilimo, na ndio maana tunaendelea kujipanga tuhakikishe ya kwamba mazao kama ngano, mazao yote hayo yaweze kupatikana nchini. Kilimo sasa tunachokifanya nini Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha ya kwamba sasa tunaweka kilimo cha mkataba ambacho sasa wakulima sasa tunawekeana nao mikataba ili mkulima awe na uhakika wa kile anachokizalisha hasa kwenye mazao ya ngano kwamba chote kitakuwa kinanunuliwa na serikali katika kupitia hasa taasisi, kwa sababu Wizara ya Kilimo tunayo bodi yetu ya nafaka na mazao mchanganyiko ambao sasa tumewapa jukumu la msingi la kuhakikisha ya kwamba kilimo cha ngano kinalimwa hapa mjini katika maeneo yote ambayo ngano inakubali. Na zaidi katika hilo tuna uhakika ya kwamba sasa tukifikia hatua hiyo tuna uhakika ngano yote ambayo inaweza kutumia nchini tunaweza tukazalisha na tusihitaji kwenda kuzalisha tena ngano. Na hii sasa tunatoa wito kwa wakulima wote kwenye mikoa inayolima ngano, hasa mikoa ya Manyara, Arusha na nyanda za juu kusini, mikoa yote ya Songwe, Mbeya na Iringa na hata mpaka mkoa wa kwenye wilaya za Mpanda na maeneo mengine yote katika mikoa ya Katavi. Tunaamini kabisa wakulima sasa wakijikita kabisa katika kilimo hiki cha ngano, tutafika siku ya siku tena hatuhitaji tena kuagiza ngano. Kwa maana hiyo ni kwamba kile kiasi cha fedha ambacho serikali imekuwa ikitumia katika kuagiza ngano, basi hiyo pesa itaweza kufanya katika matumizi mengine. Lakini mazao mengine ambayo pia hatufanyi vizuri zaidi ni pamoja na sukari, pamoja na mafuta ya kula. Na ukitizama katika masuala zima la mafuta ya kula, serikali imekuwa ikipoteza kila mwaka zaidi ya bilioni 443 kwa ajili ya kuagiza mafuta ya kula. Sasa ukitizama jitihada mahususi ambazo zimekuwa zikifanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ni kuangalia namna gani ambayo sasa tutafufua hili zao la michikichi, ambao sasa mikakati tumeanza kwa mkoa wa Kigoma, lakini pia tunatizama kwa mikoa mingine nchini, mikoa 17 ambao hii zao linakubali, ili sasa kwa kutumia vituo vyetu hasa vya utafiti, lakini pia halmashauri zote nchini katika maeneo hayo, ili kuhakikisha ya kwamba kila halmashauri inaotesha michikichi na watu binafsi, ili siku ya siku hii kiasi tunachotumia cha bilioni 443 basi iweze kujikita katika maeneo mengine kwa swala zima la kuboresha miundombinu. Na hilo linaenda sambamba pia na swala zima la kuhakikisha ya kwamba tunajitosheleza katika swala zima la sukari, ili tusiendelee kuagiza tena zao la sukari. Na ninyi wenyewe ni mashahidi ya kwamba tumekuwa na tatizo la upungufu wa sukari kila mwaka. Na hata kipindi kilichopita ni kwamba nchini Tanzania tulikuwa na upungufu wa sukari tani 60,000. Sasa hii ni changamoto kwetu, ni kwa namna gani sasa tutakapoendeleza sasa kilimo cha miwa, lakini hilo linaenda sambamba pia na kuongeza idadi ya viwanda vya kuchakata miwa, ili siku ya siku sasa Tanzania tujitosheleze kwa sukari, na hatimaye sasa tuweze kutumia na sisi hiyo fursa itakayopatikana ili tuweze kuuza sukari na mazao mengine namna hiyo kwenye nchi jirani na nchi zingine mbali na sisi ambao watakuwa wanahitaji bidhaa za namna hiyo.